Ni kitimtimu, ni balaa kule katika klabu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, na balaa hilo linatokana na kile ambacho kimefanywa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ushindi wa mabao 3-1 walioupata Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, Al Ahli Tripoli katika raundi ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambayo mshindi wa jumla katika mechi hii alikuwa ni Simba, alipata nafasi ya kusonga mbele kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Imeacha furaha kwa Watanzania, furaha kwa wanamsimbazi, lakini kilio na kitimtim kingali kikiendelea katika klabu ya Al Ahli Tripoli. Na mpaka sasa miongoni mwa athari za kipigo hicho ni kufutwa kazi, kutimuliwa kwa kocha wao Shukri Al-Qatwa. Yes, Shukri Al-Qatwa ambaye ameachishwa kazi hiyo kutokana na kile kilichotokea katika mechi mbili dhidi ya Simba, bila bila kwenye mechi ya awali kule jijini Tripoli, na kisha kwa Mkapa wakala kipigo cha 3-1. Yote hayo yamewavuruga viongozi, management, uongozi wa klabu ya Al Ahli Tripoli na hatimaye kuchukua uamuzi huu. Na kwa haraka kabisa wamekimbilia nchini Ufaransa, taarifa zinasema kumleta kocha mzoefu katika soka la Afrika. Huyu ni Hubert Velud, kocha wa zamani wa timu za taifa za Togo, timu ya taifa Burkina Faso na klabu nyingine mbalimbali barani Afrika ikiwamo TP Mazembe ya kule nchini Demokrasia ya Kongo, ambayo aliiwezesha kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2016. Na uamuzi huo umetokana na jambo moja tu, kipigo walichokipata kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe katika msimu uliopita huu wa 2023-24 Al Ahli Tripoli walimaliza kwenye nafasi ya tatu katika ligi kuu ya Libya. Matokeo yake katika kuhakikisha kwamba msimu wa 2024-25 ambao ndio huu wanafanya vizuri zaidi kwenye michuano yote, michuano ya ndani kwa maana ya ligi kuu ya Libya, ili watoe ubingwa, wapoke ubingwa kutoka mikononi mwa Al Nassr ambao ndio walikuwa mabingwa, lakini pia kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho wakachukua hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ilikuwa kubadilisha benchi la ufundi. Walimtoa kocha Tarik Jaraya aliyewapa mafanikio hayo ya kumaliza watatu katika msimu uliopita, badala yake wakamleta huyu Shukri Al-Qatwa aliyetoka kumwelezea hapa. Hiyo uamuzi huu wa kumtoa Shukri Al-Qatwa ulifanyika Julai mwaka huu. Yes. Sasa baada ya kumtoa Shukri Al-Qatwa juzi tu hapa na kumpa mkataba, malengo yalikuwa wazi: kufanya vizuri katika ligi kuu ya Libya, lakini kwanza kuhakikisha wanatoa ubingwa pia wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na ili kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho lazima walau muingie hatua ya makundi na kuendelea kuona namna gani mnafikia lengo hilo. Sasa katika kuimarika zaidi pia, mbali na mabadiliko ya benchi la ufundi walomtoa Tarik Jaraya na kumleta Shukri Al-Qatwa, pia wakaimarisha kikosi kwa kufanyaje? Wakasajili wachezaji wapya 9 wakitumia mabilioni ya fedha. Wachezaji hao walikuwa ni nani? Tunakumbuka vizuri. Alikuwa Agustinho Mabululu, mchezaji wa kimataifa wa Angola, walimtoa katika klabu ya Al Ittihad Alexandria ya kule nchini Misri. Agustinho Mabululu peke yake yeye aliwagharimu kiasi cha fedha cha dola za Kimarekani milioni 1.5, ambayo kwa mbadilishano wa fedha wa shilingi za Kitanzania ni takriban shilingi bilioni 4 milioni 55 na 89,500. Mabululu peke yake. Lakini mwingine walimtoa ni Hamdu Elhuni, mchezaji ambaye ni winga wa kushoto, mchezaji wa kimataifa huyu wa Libya aliyekuwa akicheza katika klabu mbalimbali ikiwamo Esperance de Tunis aliyowezesha kutoa ubingwa mara 4 wa ligi kuu ya Tunisia, lakini pia kutoa nayo kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika 2019. Huyu Hamdu Elhuni wamemtoa kutoka katika klabu ya Wydad Casablanca kwa thamani inayoelezwa kama ni dola za Kimarekani milioni 1, sawa na fedha za Kitanzania za takriban bilioni 2 milioni 700. Lakini wachezaji wengine walioigharimu Al Ahli Tripoli mabilioni ya fedha ni pamoja na Ghile Shalali. Ghile Shalali ni kiungo walimtoa katika klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia, ambaye yeye Shalali alikuwa ni miongoni mwa nyota waliowezesha Esperance de Tunis msimu uliopita kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika pale walipofungwa na Al Ahli ya Misri ambayo ndio ilitoa ubingwa, lakini wao walifika fainali. Miongoni mwa nyota wao ni pamoja na huyu Ghile Shalali, mchezaji kimataifa kutoka Tunisia.
Lakini mwingine walimsajili kwa fedha nyingi ni pamoja na Saad Bakir, yeye wamemtoa katika klabu ya Aba inayoshiriki ya kule nchini Saudi Arabia, aliwagharimu fedha nyingi. Mwingine ni pamoja na Mohamed Al-Ajnaf, mchezaji mwingine nyota waliomuongeza kwa fedha nyingi. Mwingine ni striker Al-Jazuli Noah, mchezaji wa kimataifa wa Sudan. Mwingine ni Bakhit Hamis, pia mchezaji wa kimataifa wa Sudan aliyogharimu pia fedha nyingi. Mwingine ni pamoja na Ali Bilqaid, mshambuliaji nyota chipukizi aliyogharimu pia fedha nyingi. Ni wachezaji kadhaa wameongeza katika kikosi chao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano waliotoka kuelezea. Jumla wachezaji 9, hao niliwataja ni baadhi tu. Lakini pamoja na yote haya wakajikuta wanakutana na Simba ya Tanzania, alafu wanafungwa 3-1. Matokeo yake imewachanganya na ndiyo maana panga limeanza kumpitia Shokri El Katwa, kocha raia wa Tunisia ambaye kama nilivyotoka kueleza walimpa mkataba juzi tu hapo mwezi Julai, lakini sasa hana kazi tena. Kisa ni mabao matatu ya Simba, yale yaliyofungwa na Leonel Ateba Mbida, bao lililofungwa na Kibu Dennis Prosper, lakini pia lile bao la tatu lililofungwa na Edwin Charles Balua, wao wakifunga bao moja lililofungwa na Agustinho Mabululu. Mwisho wa siku wanajiona kana kwamba walitumia fedha nyingi kuandaa kikosi bora, wakitumia fedha nyingi pia kumpata kocha Shukri Al-Katwa ambaye msimu uliopita alifanya vizuri sana, ndio maana walishawishika kumtwaa. Shukri Al-Katwa msimu uliopita 2023-24 aliongoza klabu ya Abu Salim ya pale pale nchini Libya kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inakumbukwa vizuri walitolewa kwa jumla mabao 3-2 na RS Berkane, ambayo mwishowe RS Berkane walikwenda fainali waliocheza dhidi ya Zamalek. Lakini huyu Shukri Al-Katwa alitoa bila bila katika mechi ya kwanza iliyochezwa nchini kwao Libya, lakini mechi ya marudiano dhidi ya Berkane wakafungwa kwa tabu mabao 3-2, na hivyo Berkane wakasonga mbele. Kiwango kilichoonyeshwa na timu ndogo ya Abu Salim kulinganisha na Al Ahli Tripoli, kulinganisha na vigogo wengine kama Al Ittihad, ndiyo iliyoshawishi uongozi wa Al Ahli Tripoli kumtoa Shukri Al-Katwa, wakiamini jambo la kwanza, kazi kubwa ya kwanza ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho, na hasa kwa kuhakikisha wanafuzu hatua ya makundi, na ili kufuzu hatua ya makundi ni kuifunga Simba. Kilichotokea ni kitu kizito ambacho bado kimewachanganya, na sasa jicho lote lipo kwa wale nyota ambao wao wametumia fedha nyingi kuwasajili ili kujiongezea nguvu, lakini mwisho wake wamenyanyasika, wametepeta mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ujumla tu, Simba mnyama kwa kiwango alichokionyesha, kwa ushindi mnono walioupata dhidi ya Al Ahli Tripoli iliyotumia fedha nyingi kujiimarisha, imeacha kilio, imeacha maumivu kwa Al Ahli Tripoli na mashabiki wake. Je, wao Simba watafika wapi katika michuano hii baada ya kuingia hatua ya makundi? Na ikumbukwe Simba matarajio ni makubwa, kwa sababu miongoni mwa timu zilizopo katika michuano hii ya kombe la shirikisho kwa msimu huu wa 2024-25 zenye kiwango cha juu cha ubora kwa mujibu wa CAF ni pamoja na Simba. Nyingine ni Zamalek ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hiyo kwa msimu huu. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuona mnyama Simba anafika wapi, lakini tayari ameacha kilio kule nchini Libya katika jiji la Tripoli kwa klabu ya Al Ahli Tripoli. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.